Mizani tunatekeleza kilio cha Watanzania ambacho kiliwasilishwa na bunge kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba fedha za Watanzania zinatumika na barabara siku mbili inaharibika. Ndiyo maana ya kuweka mizani. Sasa kauli ninayoisikia wanasema mizani hatuitaki, maana yake kwamba uendelee kuharibu barabara, si ndio maana yake jamani? Sasa tayari tumeshafanya utafiti. Jana kulikuwa na mashetani watatu. Jana kulikuwa na mashetani watatu ndani ya bandari ambao waliwaambia madereva wao wafanye mgomo. Kwa hiyo na wao wameshiriki mgomo, na hao wote ni nao, na pia wana ICD. Sasa niwaonye kabisa na wafanyia kazi, lakini pamoja na huyu tajiri wa Prime Fuel ambaye usiku nilimpigia simu na kweli ingefika saa 1 hajatoka, nilikuwa nataifisha magari yake yote na leseni zake zote ningefuta, asingefanya biashara hapa Tanzania. Ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu wanahabari, ndugu zangu wafanyabiashara, hii bandari ni mpaka. Bandari ya Tanga ni mpaka wa nchi, bandari ya Mtwara ni mpaka wa nchi, Tunduma ni mpaka wa nchi, Sirari ni mpaka wa nchi, na maeneo mengine yote ambayo tumeyajenga ni mpaka wa nchi. Mamlaka ya mpaka wa nchi ni serikali, sio mtu binafsi. Funga au kufungua mpaka, lakini sio mwananchi mmoja mmoja. Leta lori ameliweka hapo, ameondoka, najua ni zito kabeba, kiwa na madereva wao pamoja na ICD zao. Na niwaambie kabisa mpaka tarehe 17 ndio nitakuwa natoa leseni za ICD. Kwa hiyo hao walioshiriki hilo zoezi jana wanafanyiwa kazi. Ukiona application yako haijatoka, maana yake ulikuwa mhaini. Ngoja tukuonyeshe. Na niwaambie madereva wenzangu, ni watoto wa masikini kama mimi, mtoto wa masikini. Usishawishiwe na tajiri yako. Kitendo cha wewe kuzuia magari yasipite kwenye barabara inayoingia bandarini, maana yake unafunga mpaka, maana yake wewe ni mhaini. Mhaini wa nchi ni mhaini wa serikali, na sheria ipo ya wahujumu uchumi. Kwa hiyo utashtakiwa kama mhujumu uchumi. Ndugu zangu, dakika tukikufungulia mashtaka wewe, sijui kama utatoka, utaishia huko huko. Kwa hiyo naomba nitoe taarifa kwa Watanzania na hasa hawa truck operators, mjifunze mambo mengi, lakini kuna mambo mengine ambayo nimeamua kuyasema, pengine madereva waliyafanya bila kujua au pengine walitumwa. Lakini kama ulitumwa, elewa kwamba unachotumwa wewe ni mhaini. Sitarajii tena kuona kwamba mtu anazungumzia suala la hii mizani, na nitoe taarifa na kwamba ndio msimamo wa serikali, hii mizani haiondolewi. Nirudie tena, mizani hii haiondolewi. Tutakachofanya ni kuboresha ili upimaji uende haraka na magari yatoke haraka, kwa sababu bandari yetu sasa tunakarabati magati, magati yanakuwa mengi na meli zitakuwa nyingi, na ndio maana tunajenga bandari kavu kule Kwala. Mpaka tarehe 10 treni itakuwa imeshaanza kubeba makonteina inayapeleka, tunakwenda kukilia kule Kwala upande wa Ruvu. Kwa hiyo kama mtu anatarajia kwamba mizani hii kelele yake itatoka, msimamo wa serikali kwamba mizani haitoki, na nimepita mwenyewe nimekuta kila dakika moja sekunde 55 mpaka sekunde 60 gari inapita, na ni mizani iko miwili na yote inafanya kazi. Na service kila Jumapili tunafanya service. Na jana asubuhi watu walileta mnong'ono kwamba mizani ni mbovu, tukawaita watu tofauti wa TBS, Weigh and Measures, wakaja kuchokonoa, hakuna lolote, mizani iko salama. Watanzania kila kitu tumeshazoea tatizo, tunakaa tunajadili hilo tatizo. Hata uhuru hatukuupata kwa kupigana, ndugu zangu, tuliupata kwa kukaa, tunakaa tunajadiliana na ufumbuzi tunaupata. Kwa hiyo niombe kuanzia leo, kuanzia dakika hii ni saa 9 na dakika ngapi ndugu zangu?
Dakika 25.
Saa 9, saa 9 na dakika 25 mpaka saa 9 na nusu.
Dakika 25.
Kuanzia dakika hii yoyote sasa, yoyote yule atakayezuia gari kwa kusema kwamba mzani una matatizo, pita pima. Na sasa ngoja niwaambie kwamba walikuwa wanasingizia na mimi nilikuwa sijafika Kwamba gari likipima likizidisha linarudishwa bandarini. Gari likizidi mzigo ni yale pale, na hawachajiwi, ila anaambiwa nenda karekebisha mzigo wako. Hakuna anayetozwa fedha. Na kuna watu ambao ni clearing agent walikuwa wanawachaji fedha. Hatuchajiwi kwenye kurekebisha mzigo, serikali haitozi. Serikali mizani hii maana yake ni kukushauri mzigo huu umezidi, usiende mbali, urekebishe ili usiharibu barabara. Kwa hiyo niwaombe sana kuanzia dakika hii, lakini wale waliosababisha jana ile fujo na wafanyia kazi ninao, ziko ICD 3 pamoja na Bwana Prime Fuel na wafanyia kazi. Kitendo walichokifanya jana ni uhujumu uchumi. Sijawahukumu kwamba wao ni wahujumu uchumi, lakini tayari serikali inafanyia kazi. Na bandari yetu ndugu zangu inafanya kazi masaa 24. Na leo nilitaka kuja na hiyo barua, barua ya tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka 2017. Serikali ilielekeza, barua nilitaka kuja nayo imeelekeza kwamba kuanzia tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka 2017 bandari inafanya kazi masaa 24. Kwa hiyo TPA, TFDA, TBS, TRA tunafanya kazi masaa 24. Ni kwa barua ninayo. Kama kuna mtu anataka kuja kuiona aione, ni barua. Na saizi nilikuwa naisoma nikataka kuja nayo, lakini ni barua. Asiyekuwa nayo kati ya TANROADS, TBS, TRA, TPA, mje ofisini kwangu nitawapa, sio mimi niliyeisaini. Na mimi nimeikuta wakati huo nilikuwa waziri wa, lakini mimi zile barua ambazo ni muhimu nazifanyia kazi. Kwa ndugu zangu niwaombe, mizani hii haitoki kwenye matatizo, tutarekebisha, lakini lazima tupime ili kulinda rasilimali yetu ambayo ni rasilimali ya Watanzania. Tunajenga kwa fedha zetu wenyewe, fedha ambazo tunalipa kodi, na ndio maana serikali inasema ndugu zangu, lipeni kodi ili tuweze kutengeneza miundombinu. Ndugu zangu, niwashukuru sana hasa waandishi wa habari ambao mmekuja kujumuika na mimi leo. Najua tumewaita ghafla, lakini kwa tukio ambalo limetokea usiku wa kuamkia leo ambalo limefanya mimi nisilale, niliona ni muhimu nilitolee maelezo. Kwa hiyo wale wote wanaojifanya ni vidume kwa sababu ni wafanyabiashara, ndugu zangu nawaambia, sio kwenye serikali hii na wala sio kwangu mimi. Tutashughulikiana na hawa watatu, lazima niwaonyeshe kidogo ili wajue kwamba serikali ipo. Ndugu zangu, ninawashukuru sana wanahabari. Kama kuna swali karibuni, swali karibuni.